Ujumbe wetu wa leo, unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Fungua kitabu cha Nahumu, kitabu cha Nahumu sura yake ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 12. Nahumu sura yake ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Wangapi tumefika? Kimejificha kidogo. Ukiwa umefika sema amen. Jamani, sema amen basi ile kubwa. Tasoma katika jina la Yesu. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12, Biblia inasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa maana kama miiba wametatana, kama walevi wamelewa, watateketezwa kama mabua makavu. Ametoka mmoja kwao akusudiaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bwana asema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu, ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, naye atapita na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Unawaza nini asubuhi ya leo juu ya Bwana? Biblia ya Kiingereza ya NIV inasema, whatever they plot against the Lord, he will bring to an end. Trouble will not come a second time. Na Biblia moja ya RSV Bible inasema, what do you plot against the Lord? He will make a full end. Tafsiri ya NIV inasema, inatumia neno njama. Njama. Njama yoyote unayoiwaza kinyume na Mungu. Na ile Biblia nyingine tuliyoisoma nayo inatumia njama. Expository Bible inatumia neno imagine. What do you imagine against the Lord? Sasa ukisoma kwa haraka unaweza ukaona kama Nahumu alikuwa akiongea. Kwa Biblia ya Kiswahili inaonyesha kama Nahumu ni kama anawaambia watu fulani wa Ninawi, mnawaza nini juu ya Bwana? Maana atayakomesha mateso, hayatainuka mara ya pili. Ni kama anawatia moyo kwenye Biblia ya Kiswahili, lakini Biblia ya Kiingereza inaonyesha kwamba Ninawi walikuwa wanawaza njama mbaya dhidi ya Bwana. Jamani, tunaelewana? Tafsiri ya jina Nahumu ni faraja. Tafsiri ya jina Nahumu, ukisikia mtu anaitwa Nahumu, huyu ni faraja kwa maneno, kwa lugha ya Kiebrania, Nahum, faraja. Lakini tunaona ujumbe anaoutoa Anautoa kwenye taifa la Ashuru ambalo kitovu chake cha mji ni Ninawi. Na Ninawi maana yake ni mji wa damu. Mungu alishawahi kuwahubiria wa Ninawi. Alimtuma Yona. Na nilikuwa nasoma tafsiri ya jina Yona, maana yake ni njiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Yona ni njiwa. Mungu alimtuma Yona aende Ninawi awahubirie habari njema. Yona alivyoona mateso ya mji wa damu, akakata tiketi ya kwenda Tarshishi. Kwa kuwa somo letu linahusu unawaza nini juu ya Bwana, vile awazavyo Yona sivyo Mungu anavyowaza. Yona akakata tiketi ya kwenda Tarshishi. Biblia inasema ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini alipokuwa njiani, Mungu akamfanya Yona aone kwamba safari anayoiendea hakupaswa kuiendea, ilipaswa aende Ninawi. Haijalishi ni watu makatili kiasi gani, Mungu alimtaka Yona aende Ninawi. Na huu ulikuwa ni mwaka wa 750 kabla ya Kristo. Yona anaenda Ninawi. Moyo wa Mungu ni moyo wa huruma, na mawazo ya Mungu ni mawazo ya ukombozi, na sisi ni kazi ya ukombozi kwa mawazo bora ya kimungu na si mawazo ya kibinadamu. Sema amen. Yona akatupwa kwenye bahari, na ndani ya bahari akaandaliwa samaki aliyemmeza Yona, na Yona ndani ya tumbo la samaki. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua mambo ya Mungu, mawazo ya Mungu si mawazo ya mwanadamu. Nilikuwa nafikiria samaki naye ana vimeng'enyo ndani, kila anachokila ni lazima kifanye nini? Kitengenezwe kwa ajili ya kutolewa uchafu. Yona kakaa siku tatu, hali akiomba apewe nafasi ya pili, aende tena Ninawi potelea mbali. Na watu wa Ninawi kwa historia wanaonyesha wafalme waliotekwa walikuwa wakichomolewa macho, watu waliteswa, na kabla ya kuuawa walikaa muda mrefu, ndipo wakaja kuuawa. Hali ya Ninawi ilikuwa ni mbaya, na wao walijisifu Ashuru tuna nguvu, lakini yupo mwenye nguvu kuliko Ninawi kwa jina la Yesu. Yupo mwenye nguvu kuliko Ashuru kwa jina la Yesu. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Yona akatubu, na injili ya Yona ilikuwa ni injili ngumu isiyo na mafafanuzi. Ninawi wakatubu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, Ninawi walishawahi kuokoka miaka ya 750 kabla ya Yesu Kristo. Hawa watu waliokoka. Maana Mungu, kuna somo alifundisha mchungaji wetu kiongozi, kuna mambo Mungu hawezi, na kama kuna jambo Mungu hawezi ni kumpiga mtu ambaye ametubu. Ninawi walipotubu Mungu hakuweza kuwaadhibu, lakini hili jambo likamuudhi Yona. Yona alipomaliza injili akaenda akakaa juu ya kilima, akawa akisubiri hukumu. Wakati anasubiri hukumu, Mungu ameyaona mawazo ya Ninawi, wakafunga. Nataka nikuambie, walifunga kuanzia mfalme mpaka kiroboto. Maana ilitolewa amri kitu chochote kisile wala kunywa kwa siku tatu. Nilikuwa natafakari sana hichi kitu. Kumbe wakati wa mateso Kuna watu wanaweza wakabadilika na wakawa wazuri Mungu akitangaza, lakini sishauri ugeuke kwa sababu ya kutishiwa. Geuka kwa sababu unampenda Mungu aliye hai. Jamani, amen. Yona akakaa kwenye kilima kikali na jua kali, Mungu akaotesha mti. Mungu ni Mungu mwema. Mungu aliotesha mti kwa siku, mti ukaota ukampa Yona kivuli, alafu Yona akastarehe akisubiri hukumu ya mji wa damu, mji uliowatesa Yuda. Na hichi kipindi alikuwa ni mfalme Manase, alikuwa akitawala chini ya uongozi huo, mateso yakawa makali. Hivyo Yuda aliposikia Yona kaenda kuhubiri, walijipanga kuona Ninawi ikiharibika, lakini bahati mbaya mno Mungu aliwarehemu. Yona akakwazana na Mungu. Mungu akauharibu ule mtango kwa muda. Jua kali likampiga Yona, Yona akazimia. Alivyozinduka akamwambia Mungu, mbona unanichanganya? Akasema umehurumia mtango? Yona akasema ndio. Akasema basi na mimi nimeihurumia Ninawi. Jamani, amen. Hawakuachana vizuri Yona na Mungu, na sifahamu historia ikoje, lakini tuachane na Yona. Miaka 100 ikapita, mwaka wa 650 neno la Bwana linakuja kwa ufunuo. Ni kama miaka 100 kutoka 750 mpaka 650 ni miaka 100. Sasa Nahum anapewa revelation, anapewa ufunuo juu ya Ninawi. Sema amen. Mungu kila itopo leo anatuwazia mema. Ikiwa wanadamu wanakuwazia mabaya, achana nao. Sikiliza wazo la kimungu anayekuwazia mema. Jamani, amina. Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Mwaka wa 650 neno la Bwana likamjia Nahum, na inaonekana kipindi cha kusubiri utimilifu wa maangamizi ya Ninawi. Maana Ninawi ni Ashuru, alijisifu Ashuru, alijisifu. Na kama unakumbuka, Hezekia alishatishiwa na mfalme wa Ashuru kwa mkono wa Senakeribu, akaja akawaambia, aha, ninyi mnaomtumainia mfalme huyu mtaangamizwa. Jamani, amina. Mnayemtumainia mfalme wa Yuda na Israeli mtaangamizwa. Akatokea mtu mmoja akasema, Senakeribu, tafadhali zungumza lugha nzuri na hawa watu. Akasema, sisi ndio Ashuru, sisi ndio Ashuru, watu waliotisha, jeshi lililotisha. Lakini kwa Mungu wote waliomkimbilia Yesu, nataka nikwambie hawatatishwa na kitu chochote, maana kama tutakufa tunakufa ndani ya Kristo Yesu. Na Biblia inaniambia ya kwamba wote waliokufa ndani ya Kristo Yesu wamelala, na siku wakiamka watakuwa watawala. Naomba nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu aliyetukuka. Nahumu akatoa unabii, na inaonekana mwaka wa 650, na ule unabii ukaja ukatimia mwaka wa 612. Kwa hiyo ukifanya hesabu kuna miaka 38. Mungu alisubiri Ninawi, huenda inaweza ikageuka. Mungu anakusubiri, huenda unaweza ukageuka. Yesu anasubiri, huenda unaweza ukageuka. Maana kuna dhambi Mwaipopo hazioni, kuna dhambi Ezekieli hazioni, kuna dhambi Msimbe hazioni, kuna dhambi Shemasi wako haoni, ila Jehova anaona, naye anakuonya siku ya leo. Unawaza nini juu ya Bwana? Mawazo yamegawanyika maeneo makuu mawili. Tuna mawazo mazuri na tuna mawazo mabaya. Mawazo, yapo mawazo mazuri, yapo mawazo mabaya. Na mawazo ni nini? Mawazo ni dhana iliyo kamili kabisa, lakini mawazo ni picha ya ndani. Mawazo ni picha ya ndani, ni kama skeleton ya ndani Iwe nzuri, iwe mbaya, mawazo ni picha yenye chumba cha ndani, ndani ya moyo ambayo inasubiri kutokea. Mawazo ni picha ya ndani kwenye vilindi vya moyo. Mwanadamu ana mawazo, Mungu pia ana mawazo. Mawazo ni picha ya ndani ya moyo, kwenye vilindi vya ndani ya moyo ambavyo inasubiri kudhihirishwa, inasubiri kufumuka na kuwa dhahiri. Jamani, amen. Mawazo ni picha ambayo anaitengeneza muwazaji, anaitengeneza Mkristo, anatengeneza picha. Hii picha haitakaa moyoni tu, kuna siku ita reveal, kuna siku itaapia, kuna siku itatokea. Yawe mazuri, yawe mabaya, kuna siku yatatokea. Mawazo ni picha inayochorwa ndani. Mawazo ya Mungu ni picha ya ukombozi kwa mwanadamu. Mawazo ya shetani ni picha ya maangamizi kwa mwanadamu. Ninawi wakajisifu kwa nguvu ya kijeshi, wakasahau Mungu wetu ni Bwana wa majeshi. Sema amen. Hii ni picha anayoigafu kijana, ni picha anayoigafu mwanamke wa Ukonga, ni picha anayoigafu ni chama cha CA, ni chama chochote. Kama ni mwenyekiti anatembea na picha ya mawazo, vile mwenyekiti wa CAC anavyoona ndani yake kimawazo, ndivyo CAC itakavyokuwa. Vile Pastor Senior wetu Mwaipopo alivyokuwa na picha ya jengo, ndiyo leo jengo limetokea. Mawazo ni picha, na mawazo yamegawanyika maeneo makuu mawili. Mawazo mazuri yatatoa picha nzuri, na mbele za Mungu aliye hai mawazo mazuri yanambariki Yesu, na Mungu anayapalilia mawazo mazuri yatokee ujenge ufalme. Mawazo mabaya Mungu anasema anapingana nayo. Kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 5 anaanza kusema, ninagairi kumfanya mwanadamu, ninagairi kumfanya mwanadamu, maana mawazo yake ni mabaya. Ninagairi kumfanya mwanadamu. Mistari ya mbele inaendelea, anasema toka ujana wake anawaza mabaya. Nina swali leo, unawaza nini juu ya Bwana? Katika changamoto unazozipitia, unawaza nini juu ya Bwana? Biblia inasema Ayubu katika changamoto zote hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Biblia yangu inanithibitishia mawazo ya mwanadamu si mawazo ya Mungu, na kama si mawazo ya Mungu, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu aketie ndani yetu, Roho aliye hai aketie ndani yetu, atupe mawazo masafi. Mungu anasema nagairi kumfanya mwanadamu kwa sababu mawazo yake ni mabaya tangu ujana wake. Hivyo ili mawazo yawe mazuri, tunamhitaji aliyeahidiwa na Yesu aketie ndani yetu, yeye aliye hai na uzima na mwalimu wetu, atusaidie kuwaza vizuri. Jamani, inawezekana? Iwezekani? Hivyo Ashuru yenye kitovu kikubwa cha mji unaoitwa Ninawi au mji wa damu, walishawahi kuokoka kwa mahubiri ya Yona, lakini sasa miaka imepita, Ni miaka kama 100 imepita, Mungu anaachilia ufunuo. Kule kwa Yona yalikuwa ni mahubiri. Yona alitumwa kuhubiri, lakini Nahumu anapewa revelation, anapewa ufunuo juu ya Naumu, yani juu ya Ninawi, yani Mungu bado, hata kama umetenda dhambi, bado Mungu anakusudi na wewe. Hata kama uko hapa unawaza vibaya, mawazo huwa yanatengeneza ngome. Yakitengeneza ngome, kuidondosha ngome unahitaji msaada wa Mungu. Jamani, amen. Unahitaji msaada wa Mungu, wewe hutaweza. Na ndiyo maana kuna usemi unasema, nitamruhusu ndege apite kichwani kwangu, lakini sintamruhusu ndege ajenge kiota juu ya kichwa chako au changu. Kwa maana ndege ni wengi wanapita na hawatatudhuru. Kama watatudhuru ni kutuchafua kama wanavyofanya kunguru, na hiyo utaenda kunawa. Jamani, amen. Jamani, amina. Lakini kama Mkristo aliyeokoka ataruhusu ndege atue kichwani mwake, akachukue majani, aanze kutengeneza kiota. Kwa maneno mengine, anatengeneza ngome. Na ukiingia kanisani una kiota cha ndege, tutakushangaa, tutakushangaa. Tutakuuliza imekuwaje ndege amejenga. Kwa maneno mengine, wewe hunawi kichwa. Kwa maneno mengine, kama ni mama basi uendi saluni. Na kwa nini umeruhusu ndege ajenge kiota? Kwa nini unaruhusu mawazo mabaya kuendelea? Unachokifanya kwenye ulimwengu wa roho, umetengenezewa kiota, na kila kuonaye na kushangaa. Lakini kwa msaada wa Bwana, yeye atakomesha mateso na hayatainuka tena mara ya pili. Jamani, amen. Jamani, amina. Kwa mahubiri ya Yona, Ninawi walishawahi kumpokea Yesu. Miaka 100, vizazi kama viwili vimepita, wakarudi katika dhambi, na Mungu anamtuma Naumu, anataka akawafariji Ninawi. Aidha ametamka maneno magumu, ametamka maneno mabaya, ametamka maneno ya faraja, ametamka maneno yasiyowezekana, lakini toba ilitakiwa kwa Ninawi ili awageuze wawe wake tena. Na leo sijajua ni changamoto ipi unaipitia, lakini unawaza nini juu ya Bwana dhidi ya hiyo changamoto? Unawaza nini juu ya Bwana? Unawaza nini juu ya Bwana? Biblia inasema Mungu atakomesha hayo mateso, wala hayatainuka mara ya pili. Na Mungu wakati anautoa ufunuo huu, Naumu anautoa ufunuo huu kupitia hili taifa la Ninawi, alikuwa akiwatia moyo Yuda. Yuda wamekaa, wamechoka, wamekata tamaa. Ni kama ulivyokata tamaa umeingia kanisani asubuhi ya leo. Umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo dhidi ya maadui zako, umekata tamaa ndani ya moyo, kuna vininawi vimeamka. Mawazo yako si mazuri tena juu ya Mungu. Asubuhi ya leo Bwana anasema atamkomesha Ashuru na Ninawi, na mateso yanayokutesa hayatainuka tena. Nisikie watu wakisema amen. Asubuhi ya leo Mungu anasema japokuwa Ashuru, Ninawi, mji wa damu, umekuzunguka, hauoni tumaini lolote, Bwana anasema ana kikao na adui zako asubuhi ya leo. Na Mungu akikaa kikao na maadui zako, wewe pumzika, wewe starehe, maana vita ni vya Bwana, vita si vya kwetu. Sema amen. Sema amina. Mambo machache tuyaangalie, alafu twende tukaombe. Mambo machache. Watu waliowaza vibaya juu ya Mungu na watumishi wa Mungu wapo hata makanisani leo. Wanawaza vibaya juu ya mchungaji, wanawaza vibaya juu ya mwenzake. Automatically ukishawaza vibaya juu ya mwenzako, Usinidanganye, huwezi ukawaza vizuri juu ya Mungu tena. Yaani Biblia inasema huwezi ukasema unampenda Mungu ikiwa jirani yako wa pembeni unamchukia. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Yesu akawageukia siku moja wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote, sio mwanafunzi yeyote, sio Mkristo yoyote, sio mwanamama yoyote, sio kijana yoyote, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Na Wakorinto anasema upendo hauangaliagi makosa, upendo hauhesabugi makosa. Yaani anayekupenda hata ukimkosea ni kwamba anaona hajakosewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upendo wenyewe ndio agizo kuu la kimungu, na mawazo ya Mungu ni kuwafikia wenye dhambi. Haijalishi ni makatili kiasi gani, Bwana akikwambia wafikie, wafikie kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo huwezi ukasema ninamwabudu Mungu na mbinguni ninaenda, lakini fulani na fulani nikiwaona nasikia hasira, nasikia vibaya. Kwanza unadhani wameokoka, wale hawajaokoka. Nisikilize, hauwezi ukajaribiwa, hauwezi ukajaribiwa na mtu ambaye hajaokoka. Hilo jaribu halitanoga. Lazima akujaribu mzee wa kanisa, akubinye, ulimwamini sana. Jamani, amen. Na katika kustahimili kwako tunasema wewe uko katika steji ya kukua kimawazo, mawazo ya kimungu, si mawazo ya hasira, bali ni mawazo ya rehema, ni mawazo ya msamaha. Sema amen. Unawaza nini juu ya Bwana? Sikilize, utasoma nyumbani Hesabu 13:27-31. Hesabu 13:27-31. Mimi nita summarize tu. Kulikuwa kuna mtu anaitwa Kora wa kabila la Walawi, na akajitafutia watu 250 viongozi. Biblia inaniambia sio watu wa kawaida, leaders. Akajitafutia viongozi wenye sifa, akasahau ukuhani wake wa kutumikia madhabahu. Tena Musa anasema si jambo dogo, si jambo dogo wana wa Kora kuitwa kutengwa kutoka kwenye kusanyiko. Sasa mmeacha kazi hiyo ya Ulawi, mnataka kuliongoza kundi la Bwana. Naomba mnisikilize wana wa Mungu, nisikilize kwa makini. Tena ukiweza nikazie macho niangalie. Mchungaji hapa tunaye mchungaji kiongozi, huyu atapokea maagizo kutoka kwa Mungu na ataliletea kanisa la Ukonga. Jamani, amen. Wakati mwingine yawezekana wewe mshirika unafunga hata siku 7 uli kitu, unakunywa maji. Wakati mwingine unakesha, unakesha mikesha ya kukesha na kukesha. Wakati mwingine unaleta watu wengi kwa Yesu. Wakati mwingine unatoa vizuri. Wakati mwingine unafanya usafi kanisani, watu wakija wanabarikiwa. Wakati mwingine wewe ni shemasi, wakati mwingine wewe ni mzee, wakati mwingine wewe ni mwanakwaya, uko vizuri. Unaenda kwenye mizani ya kiroho, unakompea au unalinganisha. Hivi Msimbe Jumatatu mpaka Ijumaa nilikuwa kanisani, sijamwona. Sijamwona usiku, sijamwona Pastor Ezekiel, sijamwona mchungaji kiongozi, na bahati mbaya sijaona hata wazee. Mungu nitie nguvu tu. Yaani kanisa liko pabaya. Kanisa liko wapi? Liko pabaya sana.
Mungu, naomba ukutane na mchungaji, naomba ukutane na wazee, waje hapa wakeshe kama mimi ninavyokesha, wafanye kama mimi. Hayo ni mawazo mabaya yatokayo kwenye kisima kibaya, japo kwa nje tunaona una bidii. Hapa hata kama amea hamna wala hamna shida. Lakini waliochaguliwa na Mungu, Walawi leo Kora kageuka akasema, si mimi peke yangu, nijitafutie watu 250 wenye vyeo. Hawa watu 250 walikuwa ni viongozi. Musa anasema si jambo dogo. Kora, ulipewa Ulawi, unataka na ukuhani, unataka uliongoze kanisa. Kora, naongea na Kora hapa. Unataka uliongoze na kanisa Kora. Kwa nini? Tumetangaza mbiu ya kupokea kilicho chema, na tumetangaza mbiu ya kitaifa ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Unaongea nini juu ya moto wa uamsho, Kora? Unaongea nini? Unawaza nini juu ya mchungaji wako? Unawaza nini juu ya mama wachungaji? Unawaza nini juu ya wazee wa kanisa? Unawaza nini juu ya mwalimu wako wa kwaya? Mwalimu akikuonya unawaza nini? Mungu ameweka vitu kwa walimu, aidha ni walimu wa kwaya, aidha ni walimu wa Sunday school. Unawawazia nini? Mungu ameweka hazina kubwa sana kwa mchungaji wetu kiongozi. Unawaza nini juu yake? Ukiwaza vizuri juu ya mchungaji, hapo ndipo umewaza vizuri juu ya Bwana. Hiyo kanuni haigeuki. Ila naongea na Kora, hata lini utashawishi watu? Maana kuna mtu akikosana na mtu A atataka kanisa zima likosane na mtu A. Sijui kama tunaelewana. Kuna mtu akipatana na mtu B, hata kama ni mbaya, atataka kanisa zima lipatane na mtu B. Kwa kina mama wanaopika kunde, kuna kunde huwa haziivi. Sema amen. Kuna kunde huwa inaruka, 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 maji yanaongezwa, inaruka, inaruka. Chakula kikiwa tayari imetoa macho, mimi si hivi. Yaani nyingine zimefaa kuliwa, yenyewe Kora huwa haivi kwenye kusanyiko. Naongea na Kora asubuhi ya leo. Kora huwa haivi kwenye kusanyiko. Kora huwa anatibua kusanyiko. Nasi kanisa la Assemblies of God kitaifa tunayo kauli mbiu ya kuwaka moto. Haijalishi Kora watainuka, haijalishi Kora watafanya nini, sisi tutawaka moto kwa jina la Yesu, maana tumekataa kupoa. Tunaikataa hii hali. Nakumbuka nilipohamia Kibaha na wakati natoka Kinondoni, mchungaji wangu akaniambia unaenda kuabudu wapi? Nikamtajia, akasema tulia. Mchungaji wangu mmoja alikuwa machachari sana, anaitwa Christopher. Akaniambia tulia, tulia nikutafutie kanisa. Aha, kwenda kanisa lile la Kibaha, picha ya ndege, nilimkuta Yesu. Sema amen. Nilimkuta Yesu akiwa mzima mzima. Nisikilize, nilikutana na Yesu na vitu vyote utakavyoviona leo kwa Msimbe, Baba Mwaipopo ndiyo aliviinua. Hili nitalihubiri popote. Nilienda ni mtu nisiyeeleweka, sio kimaisha, wakati mwingine sio kiroho, lakini nilikutana na Mungu Yesu Kristo mzima mzima, picha ya ndege. Nisikilize, lakini kukutana na Yesu pale na kina Kora walikuwepo. Kora yupo dunia nzima, Assemblies of God yupo.
Mkianza ujenzi, kwa nini mnajenga? Tunajenga, tunataka nyumba kubwa ya Bwana. Mnasikia watu wakisema amen. Tunataka nyumba kubwa ya Bwana itakayoleta na watu wa heshima. Jamani, amen. Leo habari ya mji ni korona, lakini kwenye mioyo ya watu wanaowaza vizuri, habari ya mji ni Bwana Yesu Kristo na Mwokozi wa maisha yetu. Na huyu akikaa ndani yetu, korona ni spiriti, ni kama tunavyotoa pepo. Usiogope. Mchungaji alichokiongea hapa ni kweli. Mimi juzi nilikuwa mchafu, alafu mafua yakanibana, wazo likaniambia korona. Sasa nilienda kwa masela fulani nikawa nawahubiria. Nilipofika pale, nikamwambia wanangu, hivi nyewe mnachoka choka? Wakasema, mtumishi, yani tukiendesha bodaboda ukienda kulala ukijitupa uamke. Sema, kumbe na hao jamaa wanachoka. Kwa hiyo dalili ya kwanza na cancel. Nikamwambia wanangu mafua, mtumishi mafua limited. Kasema, kumbe sisi wa Afrika Mungu katupa neema. Utakuta Mtanzania anadunda mwezi wa kwanza hadi wa sita na mafua yako hivi. Lakini ngoja ayapate mtu mwenye ngozi nyeupe. Mafua. Mafua haya. Mafua haya haya. Lakini kwa jina la Yesu Kristo hiyo spirit imeondoka. Namzungumzia Kora ambaye yeye akiwepo kwenye kwaya ni kama mwiba. Kwa nini mwalimu ameongea hivi? Kwa nini mwenyekiti wa prezi alinisema? Unataka usemwe na nani? Nani wa kukusema? Na tukija ndani ya Yesu, vyeo, fedha, mali miguuni. Hata akikuongoza mtu wa la saba, maadamu amekuwa anointed, ana mafuta ya hiyo huduma, nyenyekea. Toa mawazo ya kikora. Kwa Yesu Kristo ni randomly tunaingia wasomi, tunaingia ambao tujasoma, tunaingia wenye fedha, tunaingia wasio na fedha. Humo ndani ya Yesu ni mseto, na huu mseto ni lazima uheshimiane. Na akiingia hapa mheshimiwa, tutampa viti vya mbele kibibilia. Usiseme nilienda nikawahi, akaja mkuu wa mkoa akanitoa. Si unaona tunakutoa. Kwa nini? Ni kibibilia kuwaheshimu wenye mamlaka. Sema amen. Naomba nimalizie hii point tu tukaombe. Kora akamwambia Musa, Kora akamwambia Musa na Haruni, ninyi mmelitoa kusanyiko Goshen, mkapita nalo mpaka sasa. Kwa nini mnajitukuza juu ya kusanyiko la Bwana? Na kwa nini muendelee kutuongoza? Musa akapomoka, yani akaanguka kifudifudi, akalia, akamwombea Kora. Na ndiyo kazi ya wachungaji wenu tulivyo. Ninyi kama itatokea dhoruba yoyote, sisi huwa tupambani na mshirika, huwa tunampeleka mbele za Bwana. Na Bwana akikutana na Kora, naomba niseme ni bahati mbaya, yani Kora kama upo ambaye unakosoa kila jambo, yani mimi sielewi, lakini kama upo unakosoa vitu vya madhabahu, unakosoa kauli ya madhabahu, unakosoa neno la madhabahu, nisikilize, hatima yako ni mbaya. Ni afadhali na watu hata wa Ninawi wakajiproud kwa jeshi lao, na Bwana akawapa siku miaka 38 ya kutubu. Lakini kwa habari ya Kora ilikuwa ni hapo kwa hapo. Kesho nendeni Dathan pamoja na Kora, nendeni. Maana mawazo ya Kora si mawazo mazuri ya kimungu, wapo kwenye grupu la mawazo mabaya. Na asubuhi ya leo naomba niponye moyo wa mtu uliyeingia kwenye kanisa la Ukonga. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Na kama ni mwana wa Mungu aliye hai, nini kitakuponya? Mawazo masafi yatakuponya.
Wamekuambia watu, Biblia naipenda napofundishaga watoto, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali, wewe usimkubalie Kora, maana mwisho wa Kora ni mauti, wala usiwe na haja tena juu ya Kora. Naomba niongee na mtu mmoja. Yesu Kristo anakutamani atende kazi na wewe vile vile ulivyo. Haijalishi ni darasa la 7, haijalishi ni form 4, haijalishi umeishia la pili. Yesu anataka atende kazi na wewe kama alivyofanya na Nahumu. Anataka kutumie ulete majibu Tanzania, ulete majibu Ukonga, ulete majibu kwenye mikesha, ulete majibu kwenye praise team, maana majibu yapo kwa wanaowaza vizuri. Nje ya wanaowaza kama Kora hakuna majibu. Jibu kubwa na baya ni kuangamia na kupotea. Kuna watu wanasema mimi ni jeuri bwana, mimi nimeokoka muda mrefu. Ishu hapa si kuokoka muda mrefu, ishu ni usafi na mawazo masafi. Yawezekana una muda mrefu sana bado una changamoto nyingi, yani si changamoto za kupambana utoke, no, una kuvutwa vutwa tu, yani kuchafuka chafuka, lakini tumeokolewa tuwe wasafi. Naomba niongee na Kora tena. Kora, geuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anza kuwaza vizuri, maana mwisho wako ni mbaya. Hapa nisikie amen, siposikia hamna shida. Anza kuwaza vizuri, maana ukiwaza vizuri unajivua kwenye ukoo wa Kikora na unaingia kwenye ukoo wa Joshua na Kalebu. Joshua na Kalebu. Joshua na Kalebu. Mungu wa mbinguni awabariki. Unaingia kwenye ukoo wa Joshua na Kalebu. Nimesahau tu mtu mmoja anamfuata mfalme fulani, anamwambia mimi siwezi, hata gitaa zikipigwa na keyboard sisikii. Anamwambia una miaka mingapi? Anasema ni miaka 80. Aha, nikaona huyu katikati ya maisha yake alitembea kidhaifu. Joshua na miaka 85 anamwambia Caleb ana miaka 85 anamwambia Joshua, nina miaka 85, naomba unipe urithi wangu, ninaweza kupigana vita, keyboard ikipigwa ninasikia. Naomba nikutie moyo, geuka kutoka Kora, kwenye moyo wa Kora, nenda kwenye moyo wa Joshua na Kalebu ambao walileta habari njema kati ya watu 10. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Mwambie Mungu akuumbie moyo wa Joshua na Kalebu, moyo wa Joshua na Kalebu ambao ulibeba maono ya taifa la Israeli, na ule moyo wa Kora ukemee kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fuata maagizo yote ya kimungu na Mungu akupe mawazo masafi. Nje na kutokufuata maagizo ya kimungu huwezi kupokea mawazo masafi. Mawazo masafi unaweza ukayaanza ukiamua, ukisema leo naamua niwe na mawazo masafi, inawezekana. Na tunayo katiba yetu ya kutupa mawazo masafi, neno la Mungu. Anza leo kutamani mawazo masafi, yale ambayo Mungu anataka uyawaze. Yaani Mungu akija atufunue leo mioyo, tusiaibike. Na hiyo siku inakuja, Yesu anarudi, na kama atarudi atahukumu mawazo. Nisikilize, atahukumu mawazo yale ambayo unawaza, hakuna ajuae, Mungu anajua. Leo batilisha mawazo ya kikora, anza kutengeneza mawazo ya Joshua na Kalebu. Inawezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nyanyua mikono yako pale ulipo. Nyanyua mikono yako pale ulipo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nitakuombea na baada ya hapo tutaomba na watu maalum. Wakati ninaomba, naomba uombe kwa maneno ya kinywa chako. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninaomba kwa ajili ya mawazo na moyo safi, jambo ambalo ni adimu siku ya leo. Tumesikia injili za wengi wenye mioyo mibovu, wakitafuta fedha na mali, wakitafuta utajiri wa matumbo yao. Lakini leo Yesu Kristo, kwa neno la Naumu, kwa ufunuo wa Naumu, na wauliza wanao, tunawaza nini juu yako? Yesu, tupe kuwaza mawazo masafi, mawazo ya kimungu, mawazo yenye tumaini la baraka. Yesu, tunaomba Jehova, maana peke yetu hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye hujaokoka bado, endelea kuomba. Wewe ambaye bado hujaokoka, pita mbele tuombe. Umeingia nyumbani ya mwa Bwana bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Sogea mbele tuombe. Sogea mbele tuombe, au unaweza ukanyanyua mkono wako juu zaidi ya mikono mingine pale ulipo. Na kama watu wa namna hiyo hawapo, nikuombe wewe ambaye una changamoto ya mawazo, pita mbele tuombe. Kweli unatamani kuwaza vizuri na unataka leo uanze upya na Bwana, kimbia mbele tuombe. Kimbia mbele tuombe. Kimbia mbele tuombe. Una changamoto ya mawazo, pita mbele tuombe. Usiogope. Usiogope, kimbia mbele tuombe. Kuna changamoto ya mawazo, mawazo yanasumbua, unahitaji kutengeneza msingi mpya na Bwana. Pita mbele tuliitie jina la Bwana. Niwezeshe Mwokozi na kujia. Usiogope, usimwogope mwanadamu. Praise team. Na kujia Yesu. Muombe mchungaji wetu kiongozi. Una changamoto ya mawazo, nataka uweke msingi mpya leo. Nakujia Yesu. Nakujia Yesu. Nyanyua mikono yako iliyopita mbele. Yesu niwezeshe. Yesu niwezeshe. Nakujia, bado nakusubiri. Nakujia Yesu. Niwezeshe. Rabo sekete kariamasa.
Heshimu
Nakujia Yesu. Oh, nakujia Yesu. Tena niwezeshe. Rebo sakatama yendores. Nakujia Yesu. Oh, nakujia Yesu. Wakati praise team wanaendelea na hiyo pambio taratibu, niombe mchungaji uliyepita mbele, amini ya kwamba Yesu anafanya jambo jipya.
Mwokozi.
Sema, Bwana Yesu uliyepita mbele, naomba unisaidie niwe na mawazo masafi, niwaze sawa na vile unavyotaka niwaze. Nimechoka, ninaikataa hali, ninaanza upya kwa jina la Yesu. Nijaze na Roho wako ajae ndani yangu kwa jina la Yesu. Kanisa, nyosha mikono, omba kwa maneno ya kinywa chako. Rebo sekete kariamasa. Omba wana wa faraja.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Weka mikono juu ya watu, Bwana anaenda kutenda.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mawazo mabaya ondoka, toka kwa damu ya Yesu.
Takasa Bwana mawazo.
Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu.
Takasa Yesu mawazo mema. Takasa mawazo.
Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu.
Woza.
Kanisa, endelea kuomba kwa ushindi.
Takasa mawazo.
Toka kwa damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu.
Mawazo mabaya.
Biblia inasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Mungu asingalisikia maombi yangu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Rebo sakate morika, rebo seketa mayenda, rebo seketi karia masaya, oribo sekete mariko saka, roko sikita mayenda, rebo sakata mayendo, rande rebo kuriamanda.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Na kama kuna nguvu za giza, roho mahaba wote mnaondoka kwa damu ya Yesu. Jini mahaba zote mnaondoka kwa damu ya Yesu. Moto unawaka, naunguza kwa damu ya Yesu. Rabokoseketa, remosakatama, reboseketama, rebokusakata, rabokuseketa, ramakosheketa, rebo santariba, erebokosaka, reboseketama, o rabosaka.
In the name of Jesus. What? What?
Moto, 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 moto.
Of Jesus. Come on!
Kila hali mbaya, mawazo yote mabaya, moto wa Yesu unaondoa, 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 moto wa Yesu unaondoa.
In the name of Jesus. Hey! Come out! Jesus.
Rebo sakatama
Come out in the name of Jesus.
rima shekete mosa
Katika jina la Yesu. Mwachie mtoto huyu.
riko seketama yanda.
Nenda. Nenda.
Wewe unayewaza kujiua wala usijiue tena.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako, moto juu yako.
Mawazo ya kujiua wala usiyasikilize tena.
Katika jina la Yesu moto. Katika jina la Yesu moto.
Mawazo ya kujiua wala usiyasikilize tena.
Katika jina la Yesu moto. Katika jina la Yesu moto.
Bwana ana jambo jipya na wewe.
Moto kama kwa jina la Yesu aliye hai.
Rabo sekete moriando robo saka rakatemo sekeria mashaka risikita mande rebo saka.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Haina haja ya kukata tamaa namna umekata tamaa.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Vile unavyoona ndani ya moyo wako ndivyo inavyokuwa.
Jina la Yesu aliye hai.
Anza kuona unaweza tena asubuhi ya leo. Anza kuona unaweza tena asubuhi ya leo. Anza kuona unaweza tena asubuhi ya leo. Reko sana rama koseketa.
Tunaweza tukarudi tulioombewa. Reko santariamasa. Amini ya kwamba Yesu amefanya jambo jipya.
In the name of Jesus.
Asante Bwana Yesu.